Ambaye anadaiwa kuwa mlanguzi wa bangi na washirika wake waliokamatwa na bangi yenye thamani ya shilingi milioni 4.3 katika mtaa wa Kiandutu. Inaarifiwa kwamba kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu Parmenas Kioi alifichua kuwa mfanyibiashara huyo alikamatwa pamoja na mwanamke na mwanaume wakiwa na kilogramu 53 na kilogramu 58 za bangi mtawalia. Mfanyibiashara asiyetambulika alikuwa na kilogramu 33.25 za bangi iliyotoka kwa watu kutoka Ethiopia.
Kama mwendo wa saa 10 hivi, maofisa yangu hapa Thika waliweza kunasa hizi drugs aina ya bangi, na pia wakakamata watu tatu. Mmoja wao ni ile njambazi sugu kabisa ambaye amekuwa akitusumbua area hii. Anauza bangi, ana supply area za Gachororo, area ya Thika town yote, area ya Gatundu, Mondoro na area zingine within the Kiambu sub county. Hii bangi yote ukiangalia iko na dhamana ya milioni 4,327,500. Na pia wenzake iko mmoja alipatikana na kilograms 53, mwingine 58, naye mwenyewe akapatikana na kilograms 33 na gramu 25. Kwa koti ni kwamba koti watusaidie kuhakikisha jamaa kama hao wamefungwa kavu hata bila kupigwa faini yote, sababu akitoka tu anaendelea na biashara yake.